Wa bana Dar es Salaam, bana Tanzania, bana Mpenja Television. Journaliste na yo awa MC Petit, naza na kati ya Coco Beach. Coco Beach. Tuko hapa na wana Simba ambao wamejitokeza juu ya leo katika bonanza kufurahia juu ya timu yao, lakini ni hamasa kuelekea machi ya Simba versus Vipers. Osomona hapa niko na journaliste ya solo, le grand journaliste anaitwa Hussein kutokea Mpenja Television, na mimi MC Petit kutokea Mpenja Television, shabiki ya Simba, mtu ya Simba. Ozomona niko hapa ndani. Nitaongea na journaliste nimuulize maswali mbili tatu.
Narogwa.
Tunarogwa, narogwa master nanga.
Narogwa.
Ozomona hatari sana. Unajisikiaje wewe kama mwandishi wa habari unakuwa unaripoti habari za timu pekee Tanzania ambayo inashiriki klabu bingwa? Kamata hiyo timu pekee Tanzania ambayo huwa inashiriki klabu bingwa, na wewe ni journalist ambaye unaripoti habari za timu pekee ambayo inashiriki klabu bingwa.
Sawa, MC, kabla sijakujibu mimi swali lako, swali lako hilo hilo nikuulize wewe, unajisikia furaha kiasi gani ukiwa kama mwana Simba ambaye ni timu kubwa Afrika Mashariki na Kati na Tanzania kiujumla kuhudhuria tukio kama hili ambalo mnajiandaa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Vipers?
Kwanza mimi nafurahi sana. Hii Coco Beach zamani ndio ilikuwa mtoko yangu kila Jumapili.
Zamani.
Baada ya kama mwaka mbili, mwaka mmoja hivi siko nakuja tena. FM Academia wazee wa Ngwasuma ilikuwa kila Jumapili panao bonanza. Pale ozoma mule wazungusha ile mabati.
Okay.
Ndio tulikuwa niko nakuja. Lakini tangu wafanye ile wavunje wako la tengeneza siko nakuja tena. Ila leo Simba timu kubwa kama jinsi muongea Tanzania, Afrika na East Africa. Leo imefanya tuko nakuja tena. Nipata ma connection mengi leo. Namba ya telefone.
Za nani?
Journalist ni mumbea. Ni mumbea.
Narogwa.
Utarogwa.
MC, na swala la kuuliza wachezaji wa Simba ambao wengi wanampenda kwa kiasi kubwa, ni dhambi sana kutokumtaja Clatous Chota Chama. Niambie jina la kwanza la Clatous, nitajie spelling zake.
Pako na C, pako na L, pako na A, pako na T, pako na O, pako na U, pako na S.
Umeingia chaka MC. Umeingia chaka.
Clatous, master nanga. Tokene, tokene.
Umeingia chaka.
Pako na C, pako na L, pako na A, pako na T, pako na O, pako na U, S. Hii hata ile maji ya bali ikija hii jina haifutiki.
Maji?
Ya bali ile ikikuja hii jina haifutiki.
FT. Sawa. MC.
Kwa sababu gani? Ndo mchezaji ambao jinsi alikuya akaipeleka Simba hatua makundi, club bingwa.
Ndio.
Akaipeleka Simba robo final ya club bingwa, sio mchuano wengine Master Nanga.
Kabisa kabisa.
Yaani Master Nanga sasa hii hapa ukiongelea mchuano mkubwa ya Afrika, basi unaongelea hii, unaongelea club bingwa na Super League.
Sawa.
Ambao tuko Simba alafu na Super League pako si amuna timu nyingine yoyote.
Sawa.
Ezate.
Sawa. MC, leta hii nikupokee. Kuelekea Vipers, ni kwa namna gani unatamani muondoke na alama tatu kwa ajili ya kujikita vizuri zaidi kwenye nafasi za msimamo kwenye kundi ya Malumbu?
Natamani tuweze kuingia kwa ushindi mkubwa. Kwa ushindi mkubwa na kwa football ya juu. Ozomona kuna raha ile unaangalia Simba imekamata ushindi alafu macho ya kimataifa, na sio tu macho ya kimataifa, club bingwa, uone jinsi ambayo Simba inafunga goli wa kwanza. Ile furaha football ya juu, umuone kocha wetu jinsi ambayo anashangilia.
Anashangilia?
Umuone kocha wetu jinsi ambayo Unaona Robertinho. Sasa wewe utaki kufurahi. Yaani kuna muda hata kama upendi Simba unatamani Simba ishinde ili umuone tu Robertinho ndenge ya Sepeli. Kocha anafurahi kama Robertinho. Kwa sababu Robertinho anafuata hata maandiko ya Biblia inasema furahini. Ko acha furahi. Ko Simba ili ishinde, bwana vitu nyingi unafurahi Simba imekamata ushindi, unafurahi imecheza mpira ya juu, inafurahi pia maongezi ya mapoint, umefurahi kocha anashangilia. Hakuna raha kama kuona kocha Simba anafurahi.
Hamuna la. Hata kama upendi Simba lazima ufurahi.
Sawa. Kinachofanyika hapa MC ni kuhakikisha watu wanajaa siku ya mchezo husika ambao mnakwenda kumenyana na Vipers. Kwanza wewe unakuja na nani hiyo siku?
Mimi niko nakuja tu na marafiki zangu.
MC kila siku.
Nakuja na kaka yangu, ndugu yangu King Dodo la Buchi. Aliniambia Petit, tunabeba bendera ya Kongo na bendera ya Inonga. King Dodo la Buchi. Nani amjui? Mtu aliyoleta wa Kongo asilimia hata inakamata 100 Tanzania. Ameniambia leo una telefoni. Leo benginga.
SMS zake au simu hii?
Telefoni yake. Umeona? King Dodo. Huyo hapa. Jinsi alinipigia. Umeona incoming call.
Ndio.
Leo ilikuwa mwenye saa 5 tukaongea.
Dakika 47.
Sasa ndio tunakuja pale kusupport. Mtu lazima usupport timu ambayo iko mwenye club bingwa. Master, Afrika mchuano mkubwa ni club bingwa, na mchuano mwingine mpya mkubwa Afrika inaitwa Super League, na zote iko Simba, sio timu nyingine.
Moja.
Kwani sifurahi? Kwani kocha Robertinho asishangilia?
Anashangiliaje? Watakuroga.
Kuna watu hata hawapendi Simba, Simba ishinde tu amone kocha wetu akifurahi. Asepeli mingi.
MC, michezo ya kimataifa ni migumu kweli kweli, hususan ligi ya mabingwa Afrika ambayo Simba ipo.
Master.
Unaona ni rahisi kuchukua alama tatu kwa Vipers hapa, ili hali mchezo wa kwanza nyumbani kwa Vipers mlichukua alama tatu?
Kwanza match ni ngumu. Vipers sio wepesi. Ukisema Vipers wepesi, angalia, je, ushaicheza nao? Wewe ushaicheza nao Vipers? Haya, ulipatana matokeo gani? Ndio unagundua ugumu ya Vipers. Lakini kwa namna wowote lazima tukamate ushindi, na uwezo wa kushinda tuko nao. Lazima tushinde ile match. Ukiangalia kiongozi ya Simba, hamasa ya watu hii na jinsi ambao watu ya Simba wanajitokeza, wanajaa mwenye uwanjani, lazima tukamate ushindi Master Nanga. No excuse.
Sawa.
Lazima tukamatane na ushindi.
Sawa. MC, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimeenjoy.
Osepeli.
Kocha. Na huyo ni MC Petit, mmoja wa mashabiki wa Simba ambao wanafahamika sana. Mimi napenda kumsikiliza, matumaini yangu kwamba hata na wewe pia unapenda kumsikiliza namna ambavyo anazungumza akiwa na lafudhi ya kutoka taifa ya Kongo. Tumezungumza mengi hapa, kubwa ilikuwa ni kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Vipers, na hapa ni Coco Beach Dar es Salaam. Kilichofanyika hapa ni hamasa kuelekea mchezo huo, kuhakikisha wana Simba wanajaa kiwanjani na wanajitokeza kwa wingi kweli kweli. Mambo yamekwenda mwisho na utaratibu umekwisha kama hivi, na tayari watu wanaanza kuondoka taratibu taratibu. Hii ni Mpenja TV, tulikuwa hapa tangia kuna kucha mpaka jioni hii jua linakwenda kuzama. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Tunapewa udhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Tuko na Mine Labs, wataalamu wa kupima madini. Karibu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.